Naam. Hadithi ya abghadhu alhalali inda Allah at-talaq, halali ambayo Allah anaichukia ni talaka. Inavyodhihirika, wallahu alam, ni dhaifu, ndivyo jinsi walivyokariri wengi katika ulama, kwa sababu iko na tatizo liko wazi, ingawa Sheikh Ibn Baz amehasinisha, lakini inavyodhihirika, wallahu alam, itakuwa ni dhaifu. Mtume akutamka hivyo. Tukienda kimatamshi, yani kimatamshi inaonekana kama ni dhaifu. Naam, kwani kwa sababu zipo talaka ambazo Allah anazipenda. Tukisema kama talaka ambayo Allah anaichukia ni kitu cha halali ambacho Allah anakichukia ni talaka, mbona pako talaka ambazo Allah anazipenda sana, bali anaidia hamkubali dua ambaye hatoi hiyo talaka. Mfano, ipo hadithi, ni hadithi hasan au hadithi sahih kama kisi ulama walivyoisahihisha katika Almustadrak Alhakim, hadithi ya Abi Musa Alashari, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, thalathatun yad'una Allah, watu watatu wamuombe Allah dua zao, fala yastajibu lahum, wasijangaishi, Allah hatakubali dua yao. Rajulun kanat lahu imra'a sayyi'atul khuluq falam yutalliqha, mtu yuko na mwanamke ana tabia mbovu hakumpa talaka. Sio, sikia, hiyo ni talaka Allah anaipenda. Wa rajulun kana lahu ala rajulin mal falam yushhid alayhi, na mtu kuna mali alimpa mtu, alimpa fungo la mali, pesa nyingi ambazo akizikosa kwenye maisha yake anaweza akaumia. Wewe unaenda kumpa tu mtu mali bila kushuhudisha, unakaa tu eti amekudhulumu, anasema nimedhulumiwa mali yangu nyingi, na wewe hukuweka washahidi, haukuweka mkataba, basi ujue mali yako huko ulipoiweka haukubali dua zako. Kuna watu wanaweka mali kwa wanawake, anampa karatasi za nyumba mwanamke, nyumba yake anampa mwanamke, kisha wanamfukuza, anaanza kulia, wanawake wabaya hawa, hawajui kheri. Wewe sio ulisababisha. Wa rajulun ata safihan mala, na mtu aenda kumpa mwenda wazimu mali, yani mtu mpumbafu mali, mtu mwenye hana akili mali, hata iwe yake. Mfano, anakufa mzee, anaacha watoto wadogo, wewe ndio msimamizi wa mali, mzee alikuachia, labda wewe ni mdogo wake, unachukua ile mali, unaenda, sitaki ugomvi, chukua mali yako, chukua, utajiju. Akiharibu, ukifanya hivyo dua yako hazikubaliwi. Unajua kama mtu ni mpungufu akili hana, ukimpa hii pesa yake ataiharibu. Unasema sitaki lawama, mimi sitaki lawama, chukua mali, chukua pesa yako, chukua. Tena hela nyingi, hela nzuri ambayo ikiwa ni ndogo sawa, lakini hela nzuri ambayo huyu jamaa kiharibu kimaishani ataenda vibaya, basi haukubaliwi dua yako, kwa sababu Allah amekataza kwenye Qur'an, anasema wala tu'tu sufaha amwalakum, msiwapi wenda wazimu mali zenu, hata mali zao wao. Si njoo chini hii aya Allah akasema, chini hii aya Allah amesemaje? Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah, msiwape wa mali watoto wa mayatima mali yao, peni kwanza mtihani, wajaribuni kama kwa na akili. Kwa hiyo kwa kifupi, kuna talaka ambazo Allah anazipenda, miongoni mwazo hizi. Kuna mwanamke mathalan hana adabu, yaani vitusi vyote vyenye unajua wewe anashaga vimchagulia mama yako au baba yako. Mwanamke hana adabu, anatukana familia, kaitepetesha yote familia. Unakaa tu unaikaa naye tu, nasema bana, unaona hakuna njia zingine, wanawake kupata wanawake ni vigumu kwa leo. Ehe, hizi habari ziko kuu Ulaya sana. Shindwa kumpa mwanamke talaka eti Basi nitaoa wangapi? Wanawake ni mtoto wa mtu mmoja. Nani kakwambia? Wanawake wako tofauti. Wewe Allah anasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahunna. Allah angawa vipengele viwili, kuna wacha Mungu wanyenyekevu, wanamwogopa Allah, wanahifadhi heshima ya waume zao, lakini pako wale wengine ambao wamekuja mgonjwa akajifia, pako kadhaa. Pia talaka ambayo Allah anaipenda, mmoja katika wanandoa ni mzinzi. Mmoja katika wanandoa ni mzinzi. Kama ukitoa talaka Allah anachukia, ukitoa talaka Allah anafurahia. Baada ya nasaha eti Allah anasema hurrima dhalika ala almu'minin katika sura An-Nur aya 3 fi madhkur, ni haramu kwa waumini kuoana na wazinifu au kuishi na wazinifu. Na kwenye hadithi jamaa akaja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna mraati, huyu anakuja kwa Mtume anamwambia, e Mtume, hakika mke wangu huwa harejeshi mkono wa mwenye kupapasa. Mke wangu harejeshagi mkono mwenye kupapasa. Yaani wewe ukimgusa tu twende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule jamaa, talika, hampe talaka. Huyu ni mwanamke wa kuishi naye huyo kweli? Mpe talaka. Tumesikia. Mtume ndio anaamrisha ampe talaka. Yaani mwanaume akimgusa tu yeye hana kipingamizi, hana tatizo. Tena mke wa watu shekhi. Mtume akamwambia mpige talaka yake, mpige talaka yake nzuri tu, mmalizane. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anaamrisha kupewa talaka huyu mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anaamrisha kupewa talaka. Sio kama haiwezekani hii hadithi ikawa sawa sawa, haiwezekani hadithi ikawa sawa sawa kwamba kitu cha halali chenye Allah anakichukia ni talaka. Maana kuna talaka ambazo zinapendwa. Naam. Hata kwenye mazingira pako talaka ambazo zinahitajika kwa kweli, zinahitajika kwa kweli, lakini tusishindwe kusema kwamba naam, zipo talaka ambazo zinachukiliwa, zipo talaka ambazo zinachukiliwa zile sababu talaka unazitoa bila sababu za kimsingi. Tena huyo mwanamke pia ulimpa talaka anaweza akakosa mume wa kumuoa tena, ni mwanamke mwema, akafikia kwenda pabaya, akafikia kwenda kubadilika na kuharibika. Sisi tunawajua watu waliwapa talaka wanawake wakafika na hitaji. Alimuoaga ni Muislamu, alimuoaga mwanamke sio Muislamu, akasilimu, lakini alipokaa naye hivyo hakumuonesha tabia njema za Uislamu, yule mwanamke akaritaji alipompa talaka. Maanake alikuwa alibakia naye tu hivyo kwa sababu ni Muislamu, au alikuwa alibakia naye yule mwanaume kwa sababu alibakia naye yule mwanaume kwa sababu ni mume wake, hawezi kulihitaji. Lakini alipompa talaka kufanya hitaji. Kwa hiyo talaka Allah anaichukia. Mtume alimpa Hafsa talaka, Allah akamtuma Jibril kutoka mbinguni, nenda ukamwamrishe mtume amrudie, muamrishe amrudie. Kwani kwa sababu talaka haipendi Allah. Unampa mwanamke mwema ambaye ukimwacha mtume na uko mwema, anaweza kaenda kaolewa na mtu ambaye sio mwema, ikawa ni tatizo kwake. Mvumilie matatizo yake na mapungufu yake.
Kwa hiyo kuna talaka ambazo zinachukiliwa, ile talaka ambayo wewe ni mwema na mwanamke ni mwema, kisha ni matatizo tu ya madogo madogo ambayo yanatokea baina yenu, hamwezi kuishi kama peponi. Mtume anasema la yafrik mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqun in kariha minha khuluqan radiya minha akhar, asimchukii mwaminifu mwenzake wa kike akampa talaka. Na inasomwa mara pako mapokezi mawili, la yafrak na la yafrik. Maana yake asimchukii, la yabghid au la yubghid, mmoja wenu asimchukii mwenzake. Ukiwa uko mwaminifu, uko mtu mwema, kama mwanamke mwema, usichukii tabia yake fulani ikakusababisha umpe talaka. Anza kuwa na nyingine nzuri, maadamu yote ni waaminifu. Kwa hiyo msipeni talaka, mko waaminifu, mko watu wema, mko watu wazuri, msipeni talaka, vumilianeni kwa zile yale makosa makosa madogo ambayo mnakoseana. Ni binadamu, hamwezi kuishi kama peponi. Ndoa haikutandikwa tu maua, panakuwa pako na miiba pia. Hata Mtume swalla sallam ndio mwema kuliko watu wote na wake zake ni wema kuliko wanawake wote, lakini baina yao palikuwa sintofahamu. Mtume kuna wakati alikuwa anafikia hata kuwahama wake zake mwezi mzima, wamemkasirisha. Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliwahi alikuwa mkali kidogo kwa mke wake, kuna kosa alilolifanya. Mke wake akarufaisha sauti, akamwambia unanipandishia sauti mimi? Mwanamke akamwambia, sasa wewe unakataa nisikupandishie sauti, nisipandishe sauti yangu kwako, nenda kwa mtume kule. Kuna wakati anahamwa siku na usiku wake, mchana na usiku wake. Yaani mtume anamsemesha mke wake, hamsemeshi kuanzia asubuhi mpaka usiku, analala mpaka anaamka kesho hajamsemesha. Kwa hiyo mambo ya kawaida, mambo ya talaka wanaume iwe ni kitu cha mwisho kabisa, ushajitahidi sana. Na wanawake mambo ya kujihulu yachelewesheni sana, iwe ni ushajitahidi sana, ili jambo naona haliwezekani huyu mwanaume, tena jambo halivumiliki, halikaliki. Hapo sawa. Mtume amejigamba kwa Aisha akamwambia, walakini la utaliq, nakupenda lakini sitakupaga talaka. Ile kauli ya wazee wetu wa zamani, najua kuoa sijui kutoa talaka. Hii kauli nzuri sana. Wallahu a'lam.